Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yalojiri hii leo. Kampuni ya bia Tanzania TBL kupitia kinywaji chake cha Kilimanjaro Premium Lager kwa kushirikiana na EastAfricaTV leo imezindua rasmi ziara ya washindi wa tuzo za Kilimanjaro Music Awards mwaka 2012. Ziara hiyo itakayoratibiwa na EATV chini ya usimamizi wa kampuni ya bia TBL itatembelea mikoa sita ya Tanzania kuwatambulisha wasanii walioshinda tuzo hizo pamoja na kuibua vipaji vingine kutoka mikoa hiyo sita nchini Tanzania.
Tunaanza programu ya Winners Tour ambayo itajulikana kama Kilimanjaro Premium Lager Music Award Winners Tour 2012. Kwa tutazunguka mikoa sita. Tutaanza na Dodoma, Mbeya, Mwanza, Mtwara, Arusha na baadaye tutamalizia hapa jijini Dar es Salaam.
Kwa niaba ya serikali tunatoa asante sana kwa TBL kwa kuthamini mchango wa wasanii wa nchi hii. Aidha, nizungumze hili kwa wasanii. Wasanii wajue kwamba mziki ni kazi na ni kazi kama kazi nyingine. Ubunifu wao unalipa.
Tunapenda kuahidi Watanzania wote kwamba tunawaletea matamasha makubwa ya wanamuziki wa nyumbani ambao hawajawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo watu wote wajitokeze kwa wingi katika kila mkoa ambao tutatembelea, Mtwara, Mbeya, Moshi, Dar es Salaam pia mjitokeze kwa wingi. Mikoa ni 6, tutatembelea yote na tukiwa na wanamuziki ambao wamejishindia tuzo zao za Kili Music Award 2012.
Mimi nadhani kwa kutumia njia hii itakuwa ni rahisi kwa hata kutupata sisi kufanya collab, kwa sababu tunapenda kukutana nao, kushirikiana nao, lakini inakuwa ni ngumu tutakutana nao vipi. So ni kitu kikubwa tukitazame, na kiukweli nitapokuja katika kila mkoa na kuja kuwadhihirishia kwamba zile tunzo nilizopewa sikupewa kwa kupendelewa, ila ni kula zenu kweli, na nakuja kukitendea haki, kwa sababu nitakuwa niko na Wasafi pale, unyama mkubwa stejini, ninyi wenyewe mnaelewa.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka zinazohusika katika masuala ya mawasiliano na teknohama zimeombwa kuweka namna ya kuwezesha walemavu kufahamu na kujua kile kinachoendelea nchini na ulimwenguni kwa kutafuta namna ya walemavu kushirikishwa katika habari. Akiongea na Kurasa leo, mwalimu mkuu wa shule ya Viziwi Buguruni jijini Dar es Salaam Bi Winifrida Jeremia ameomba mamlaka hizo kuzingatia swala la ushirikishwaji wa viziwi katika kupata habari kwa kuweka mkalimani katika vyombo kama television ili kujenga jamii isiyowaacha wasiosikia nyuma.
Jamii iweze kuliweka mbele ili kuwekea kipaumbele watoto hawa wenye ulemavu wa kutosikia, kwamba na wao wapate kile kitu kinachotakiwa kukipata kama watu wengine ambao hawana mahitaji maalum. Kwa maana hiyo ni kwamba watoto hawa wakiwezeshwa wanaweza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa daladala wanaotumia barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam wamelalamikia kukosa sehemu ya kushushia abiria katika kituo kidogo cha Manzese kutokana na eneo hilo kuvamiwa na magari ya mizigo maarufu kama Fuso. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema kuwa kwa sasa eneo hilo limegeuzwa kuwa maegesho ya magari ya mizigo na sio kituo cha daladala, jambo ambalo ni kinyume na taratibu zilizowekwa na mamlaka husika.
Bwana, kuna sababisha si wanafanya biashara wanachukua rushwa hapo nyuma. Hao watu wa nini hao wakijiweni hapa, watu wa mizigo, migari ya mizigo hii. Wanatufungia sisi tunaenda kushushia kule. Naona bwana.
Nini lengo labda mnafikiri kwa nini kituo kimewekwa ni daladala ama pamoja na
Cha daladala cha kushusha hapa. Lakini wao wanafanya mambo ya rushwa tu. Kula wanarusha michicha huko mama ntilio kutoka kibao wanarusha miboga yao pale, wanachukua wao rushwa.
Kwa sababu hapa hiki ni kituo hiki. Unaona kama ni kituo sasa sisi tunapata tena kusubiri tukasimamia kwa mbele kule ili tushushe abiria. Lakini wanakuwa nafasi vizuri kwa sababu hiki ni kituo hiki.
kati ya nyinyi daladala na hawa mafuso, nani ana uhalali wa kuwepo?
Walali hapa ni daladala. Daladala ndio wenye walali hapa. Sio mafuso, daladala.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyorejea mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.